Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wanadai kuwa ghasia ambazo zimekuwa zikizuka katika maeneo ya Olmoran na Rumuruti zimesababishwa na wahalifu kutoka kaunti jirani. Kulingana nao, wakulima na wafugaji wa Laikipia wamekuwa wakiishi kwa amani hadi wafugaji kutoka kaunti jirani walipoingia humo kutafuta lishe ya mifugo wao. Kwa sasa operesheni ya polisi inaendelea kuondoa wahalifu hao ambao wameua watu zaidi ya 8 na kuteketeza makazi.
Ng'ombe inapoingia na inakula mifugo yangu, mahindi ama maharagwe yangu, ni vizuri pia mimi niwe compensated. Na hiyo tunasema si trespass peke yake. Trespass kuingia, hiyo si sheria ya kutosha. Ile sheria muhimu ni trespass, lakini most important compensation.
Lazima tuanze na diplomasia ndugu yangu, manake utaratibu wa serikali ni kujaribu kutatua shida kwa njia ya mazungumzo, haswa shida baina ya jamii.
The meeting that we'll have with the elders tomorrow will be able to chart the way forward. These foreigners or those people who have come out of Samburu and the other parts of Isiolo, what programs do they have? Because we want them to move back to Samburu and Isiolo so that we can have our own livestock that we are able to control.
Suluhu ya shida ni watu wote wapatane vile tumeanza sasa, tuone kwamba sisi kama jamii ya hapa, sisi wote ni wafugaji na ni sababu kwa sasa hiyo hali umesikia imewaathiri wakulima pale, pia wafugaji wameathiriwa, kuna pia wakulima, hata kuna wasee wamejeruhiwa, mnajua, na kuna wale watu wengi wamekosa mimea. Kwa hivyo hii shamba ni kwamba idadi kubwa ni jamii moja, lakini kuna jamii wachache tena wako ndani na wameathiriwa tayari. Kwa hivyo hiyo hali ndio tumesema tukuje pamoja tuone kwamba tumepunguza.